Majira ya asubuhi, Bakarani, Mombasa. Zaituni Zulfikar, kijana mwenye umri wa miaka 27, yuko mbioni kukamilisha shughuli za nyumbani. Anapokamilisha shughuli hizo, anajiandaa kwa siku mpya kazini. Kazi yake siyo ya kawaida kwa mwanamke wa pwani. Zaituni ni fundi umeme wa majumbani pamoja na urekebishaji wa majokofu na viyoyozi, kazi ambayo ameifanya kwa weledi kwa zaidi ya miaka 7.
Mi nimependa zaidi kuifanya, maana si eti kazi ina pressure kubwa. Plus kwa sisi wanawake ni opportunity. Tuseme pia mtu ameolewa na mume wake, yule mume kitu kimeharibika kwa nyumba, atashindwa kutoka akuache wewe na fundi wa kiume, lakini akipata fundi wa kike atamwita tu fundi wa kike njoo ufanye, na yeye aende shughuli zake pia.
Amevalia ovaroli, ishara ya utayari wa kazi. Anaanza siku yake kwa kukarabati vyombo vya kielektroniki vinavyopata hitilafu. Kazi ya kwanza ni jiko la kupashia moto chakula iliyoharibika. Ndani ya dakika 30 ameirudisha kwenye hali ya ubora. Anafuata mashine ya kupikia wali iliyoharibika na kisha taa iliyokuwa imeharibika nje ya nyumba yao. Kwa msaada wa mdogo wake wa kiume, wanafanikisha ukarabati huo pamoja na kurekebisha feni yenye hitilafu.
Kwa kumwona yeye nikatamani sana, nikaona kama yeye mwanamke anaweza panda hadi juu hivi akaweka feni, itakuwa aibu mimi mwanaume nikaa hivi. So sasa akienda sehemu namsaidia kushika, maana yeye ndo anafanya utangazaji wa zile kazi anazozipata, majirani wanamletea mafeni, blender.
Akaja akanitengezea microwave, blender na mixer. Zaituni ni mdada mmoja mwenye utulivu na makini katika kazi yake, yaifanya vizuri, wa kuelezea shida ya ile kitu. Sisi kama mafundi wengine, mtu atakuja tu akuangalilie kitu akwambie kitu fulani, kumbe hata baada ya siku 2 amwambia kitu kimeharibika. Ufundi wa wengine huwa ni careless, kukula pesa tu.
Mbali na kazi hizi za nyumbani, mara kwa mara Zaituni hupata miradi mikubwa. Miradi hii inajumuisha kutandaza nyaya za umeme, ukarabati wa viyoyozi na friji kwenye majumba. Safari yake ya kuyafikia mafanikio haikuwa rahisi. Katika jamii ambayo kazi za ufundi zimezoeleka kuwa za wanaume, Zaituni alikabiliana na vikwazo vya kijamii, dharau na changamoto nyingi.
Tatizo ni kwa wanawake wenzangu, mwanzo ndo wananipa challenge kubwa, maana utaenda wafanya, akwambia we mtoto wa kike hukuona kwenda saluni, kuna kazi zingine za kike kike ulikuwa ufanye, mbona fanya kazi za kiume? Lakini unapata wakwambia we hujipendi wewe, ungekuwa jipenda ungeingilia kazi hii.
Hata hivyo, alihimili vishindo hivyo kwa ujasiri na juhudi. Leo hii, Zaituni ni kielelezo cha mafanikio na chanzo cha motisha kwa wanawake wengine, akihamasisha wengi kujiunga na mafunzo ya kiufundi. Ndoto yake ni kubwa. Anapanga kuanzisha shirika kubwa litakalowezesha mafunzo kwa vijana, hasa wanawake, na kuwaajiri ili kuwasaidia kuvunja mipaka ya kijinsia katika kazi za ufundi.